Mume wangu mimi.
Nisikuite mume wangu tena kivipi? Wewe si mume wangu.
Hivi wewe una haja kuwa mke wewe? Una haja kuitwa mke wewe?
Yaani leo hii mimi sina hadhi. Wakati wewe ni mume wangu tena nimekaa nawe sasa mwaka huu wa 8. Unaniambia mimi sio mke wako? Kwa nini hutaki kuniheshimu hata kidogo? Kwani tatizo ni nini mume wangu?
Ndio maana vijijini kule mgomba ukiwa hautoi ndizo na ukata unatupilia mbali. Mwanamke gani tumekaa miaka mingi kila ukizaa mtoto na kama miezi mitatu anakufa. Au baba yako anakula mtoto kule.
Kwani mume wangu mimi ni hilo ni tatizo langu? Wewe si ni mipango ya Mungu.
Hivi wewe nakuuliza wewe. Wewe. Hivi wewe mwaka wa 8 ndio saa mwaka wa 8. Si ndivyo? Unawazaa watoto wangapi wewe? Nakuuliza wewe unazaa watoto wangapi?
Lakini mume wangu kwa nini unapenda kunionea eh? Kwa nini unapenda kuninyanyasa sana?
Tufugaji ni mtu asiyekuwa na matunda. Umezaa mtoto wa kwanza miezi mitatu kafa. Wa pili miezi mitatu kafariki. Wa tatu miezi mitatu kafariki. Leo mtu hapo ikona ulivyopendeza hivi kwa hela za babako kule, anaona ni binti wa miaka 19, 20, kumbe mzee mzee mtu mzima wewe.
Yaani unapenda unasema tushauriane.
Kaa kimya pumbafu wewe.
Lakini mimi najua tu mume wangu wewe unanionea. Kwani mimi
Pumbafu akili unaongea nini wewe? Tena nakwambia wewe ndio mwisho ukaa hapa mwanamke. Usikae hapa na nisikuone. Mwanamke gani uzai?
Ni kwa sababu alistahimili yale yote mapito aliyoyapitia kwa wakati ule.
Unaongea sana. Una rap sana. Ushasema Ayubu na mimi ni Shauki. Ayubu na Shauki ni vitu viwili tofauti. Hiyo ni Ayubu. Inasema ni Ayubu ambaye sio kwa nabii wa Mungu, sio kwa mtume, atajua yeye mwenyewe kule Ayubu. Mimi ni Shauki.
Ayubu alikuwa anamtumainia yule Mungu tunayemtumainia sisi. Ayubu alikuwa anamwabudu Mungu yule anayemwabudu sisi, na sisi tunamwabudu Mungu yule yule. Kwa hiyo lazima tujifunze kwa waliotutangulia, kisha tunachukua mfano kutoka kwao. Kwa hiyo Ayubu wa sasa ni wewe.
Mchungaji, mimi nafanya nini katika dunia hii? Mimi ni nani? Mimi ni nani mchungaji? Eh? Mimi nina shida gani? Mimi nina tatizo gani mimi? Kanisani mimi nimekuja kila siku nakuja kanisani mimi. Naomba mimi natoa sadaka, lakini ninachofanikiwa. Mimi nalala njaa na mamangu, nalala njaa na mamangu. Alafu ananiambia Mungu, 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 Mungu ananisaidia nini mimi? Mungu wako kwa peke yako unavaa suti hapo unapendeza.
Kijana, acha kukata tamaa. Kukata tamaa ni dhambi. Mtumainie Mungu. Mungu kwa wakati atafanya. Mungu kwa wakati atakufungua. Mungu kwa wakati utakula nyama. Kwa wakati utakula pilau. Kwa wakati utadrive. Kwa wakati utamiliki majumba. Hivi ni vya duniani. Na hivi vyote vimetoka kwa Mungu. Kama vimetoka kwa Mungu, sisi tunaambiwa ni watoto wa Mungu. Na sasa kama ni watoto wa Mungu, ina maana vyote vilivyopo duniani kama ni vya Mungu, sisi ni watoto, lazima tutavimiliki. Tutavimiliki kwa wakati tu. Kwa wakati utafika tutavimiliki. Kinachotakiwa ni uvumilivu, kuzidi kusugua goti.
Wanaenda bana.
Zidi kusimama katika Kristo, na Kristo hatakuacha kamwe. Kwa wakati atafanya jambo jipya. Utakuja kubarikiwa ukashangaa kwamba ni wewe au mwingine. Mungu akutangulie.
Kwenda zako bwana na suti yako hiyo.
Wana wakolelo wakulu kula wakolelo, niye mzukulu wenu Mkude, ni zahano au ni watangahano? Kikulu kikulu kabisa ni kuagalila sadaka. Sadaka ino kuna mzukulu wenu Keza kulonda kulava utajiri. Kwa hiyo ni mgala niona mizimu ili niweze kumgala mwanaino ili niwatambikile. Kwa hiyo mizimu ni watangahano si bure. Niona seke niwaleke ivino ili na mweye niwahe cha kuwenga. Kwa hiyo wakulu naomba mniokele. Wakulu mweye kina Mwanatebe, kina Mavula, kina Mwakatika, kina Nyau, kina Zuena, kina Subira, kina Jalala, kina Mawazo, kina Nyepula, kina Wambera. Gose naomba muniokele sadaka ino. Kijana. Simama. Usiogope. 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 Usiogope.
Naomba nisamehe mpenzi wangu. Please, nakuomba nisamehe mke wangu.
Nikusamehe kwa kitu gani labda?
Najua nilikosea, lakini ni binadamu tu na sikujua kama anaweza kawa matatizo makubwa kama haya, lakini nakuomba unisamehe mpenzi wangu. Nakuomba unisamehe mke wangu. Najua nimekuudhi, nimekukwaza, lakini yote ni mambo ya dunia.
Ah, mwanangu, wewe umekuja. Wow, umemaliza kula wali? Eh? Umemaliza wote? Wali umemaliza? Hebu achana. Hujamaliza wewe. Sheli, kwa nini hujamaliza wali? Mm? Nini? Nini? Wewe ni mbishi wa kula wali. Wewe ni mbishi wa kula wali.
Na wewe mtoto nani?
Unashangaa nini sasa?
Njoo mwana wa Gamboshi. Mwana wa Gamboshi, umeingia mikononi mwa Mkude. Njoo. Njoo, njoo, njoo.